Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa ba'd. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa katika tukio hili muhimu, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia bila kusahau kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wote tuliohudhuria hapa tunaye Mheshimiwa Naibu Mufti, Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania na mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa kwa ajili ya hili tukio muhimu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, kwa kuwa muda wetu sio rafiki sana, moja kwa moja nimkaribishe msoma risala asome risala yake, alafu kisha tuendelee na taratibu zingine. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Risala kuhusu uzinduzi wa kituo cha kulelea watoto yatima, Koronzo Charity Organization. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni waalikwa, wazazi, walezi na wanafunzi, tunapenda kuwakaribisha hapa kwetu Inyonga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa tunapenda kukukaribisha katika kituo cha Koronzo Charity Organization kwa ajili ya kutufungulia kituo hiki cha kulelea watoto yatima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo cha kulelea watoto yatima cha Koronzo Charity Organization kimejengwa mnamo mwaka 2017 na ndugu yetu mpendwa Muislamu mwenzetu Sheikh Abdallah Koronzo. Kituo kilifunguliwa rasmi tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2018 kikiwa na watoto wanne, kati hao wa kiume wawili na wa kike wawili, pia matroni mmoja, mlinzi mmoja na mwalimu mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki hadi sasa kina watoto 37, kati ya hao wa kiume ni 18 na wa kike ni 19. Kwa kuwa kituo hiki ni kwa ajili ya kulelea watoto yatima, ni lazima kiwe na walezi wanaojitosheleza. Hivyo matroni wameongezeka kutoka mmoja hadi sasa wapo wanne, patroni mmoja, walimu wanne, mwalimu wa dini mmoja, meneja mmoja, mhasibu mmoja, mlinzi mmoja. Hivyo jumla ya watumishi katika kituo hiki ni 13. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo chetu kina uwezo wa kulea watoto yatima 240. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kuwepo kwa watoto katika kituo hiki, mwanzilishi aliona ni vyema kutafuta mfadhili ajenge shule ili watoto waliopo hapa waweze kupata elimu yao hapa. Na shule hiyo imejengwa na imepewa jina la Koronzo Hub Pre and Primary English Medium School. Na shule hiyo inafundisha elimu ya dini, lakini hiyo haibagui rangi, dini wala kabila, isipokuwa inaendeshwa kwa kanuni na taratibu za dini ya Kiislamu. Na pia shule inapokea watoto kutoka sehemu yeyote Tanzania na nje ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwanzilishi wa kituo hiki aliona vyema kujenga msikiti ili watoto waliopo hapa kituoni waweze kuabudia wakiwa sambamba na wananchi wanaokizunguka kituo hiki. Kituoni hapa kuna bweni ambalo litazinduliwa leo. Bweni hili jengo lenye vyumba vitatu kwa ajili ya kulala watoto, chemba tatu ambazo moja ni ofisi ya meneja, pili sehemu ya kulala matroni, Na 3 sehemu ya kulala patroni. Pia kuna matundu 6 ya vyoo. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto yetu kubwa ni walezi kutokuelewa umuhimu wa kituo hiki, kwani bado walezi wamekaa na watoto majumbani mwao ambao wana haki ya kuja kulelewa hapa kituoni kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa tunatafuta wafadhili kwa ajili ya kujenga bwalo la chakula, jiko la kisasa, dispensary, kuongeza mabweni, kukamilisha mfumo wa maji, pia ofisi za utawala na kununua gari la shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua umuhimu wa watoto hawa, tunakuomba kwa nafasi yako huwe mlezi namba 1 wa hawa watoto.
Takbir! Takbir!
Kwani jukumu la kulea watoto hawa ni letu sote. Pia kama ofisi yako itapendezwa na jitihada zetu, ituunge mkono. Tunaomba mgeni rasmi utumie nafasi hii kutufungulia kituo hiki cha kulelea watoto yatima, Koronzo Charity Organization. Mwisho naomba kuwasilisha Mheshimiwa mgeni rasmi risala yetu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.